Kaunti ya Kilifi inadai haki baada ya mpendwa wao kupigwa risasi na polisi na kuuawa katika purukushani iliyotokea hasa katika maeneo hayo. Hii hapa taarifa kamili ambapo wanabodaboda na polisi walihusika. Mwanahabari wetu wa taarifa hii kwa kina.
Kwa mujibu wa familia, mpendwa wao Dodzwet Muyesi Vangu alikumbana na mauti yake alipokuwa akipisha kundi la wanabodaboda waliokuwa kwenye mzozo na polisi. Inadaiwa kuwa wanabodaboda walikuwa wanatafuta mshukiwa ambaye aliwahi kuvamia mwenzi wao hapo awali, huku wakidai kwamba polisi walikuwa wamemficha mshukiwa huyo.
Shida si shida ambayo tulikuwa naye. It's just within 14 days. Shida ambayo imeanzia kuanzia tarehe 30 mpaka leo. Na from that time ni kama tumepoteza about four people. Two boda bodas na one who was they subjected to mob injustice na ya jana.
Wanabodaboda kwa hasira walivamia nyumba ya mshukiwa na kuiteketeza na baadaye wakaandamana hadi kituoni, ndipo penye purukushani ambapo Dodzwet alipigwa risasi na kuaga dunia muda mchache baada ya kufikishwa hospitalini.
Tunataka action ichukuliwe na isichukuliwe tu, bali ichukuliwe haraka iwezekanavyo.
Kulingana na ripoti ya upasuaji wa maiti, risasi ilipita katikati ya mbavu na kutoboa mapafu, maini na figo ya kulia na mwisho kwenye uti wa mgongo, huku risasi hiyo ikibaki mwilini mwake.
Hiyo risasi ilipita katikati ya mbavu, ikatoboa mapafu, ikarudi kutoboa maini, ikateremka chini mpaka kwa right kidney, ikadamage, na mwisho ikateremka huku nyuma ya uti wa mgongo.
Shekale Hassan, TV47.